Ukiangalia kitabu cha Danieli, Danieli 12 mstari wake ni wa pili. Tena wengi wao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu, wengine aibu, wengine aibu, wengine aibu na kudharauliwa, na kudharauliwa milele. Mungu anasema watu wengine watadharauliwa milele, watu wengine watafufuliwa, wataibika milele. Hivyo ndio Mungu anasema kwa Danieli, Danieli 12, Danieli 12 mstari wake ni wa pili. Mungu anasema kuna watu watafufuliwa waishi milele na milele, wapewe uzima wa milele, na kuna wengine watafufuliwa wapate aibu. Mungu anasema hivyo. Mungu anasema kuna watu baada ya kufa watafufuliwa wapate aibu, aibu ya milele, aibu ya milele. Maandiko anasema kuna watu ambao wanaishi maisha machafu duniani, watakufa, watafufuliwa, watapata aibu ya milele na kudharauliwa. Maandiko anasema utadharauliwa milele, utapata aibu ya milele. Msherati anaambiwaje? Atapata aibu ya milele. Shame on you. We msherati, Danieli 12 mstari wa pili unakuambia shame on you. Wewe unazini, unalala na bibi wenyewe na bwana wenyewe. Danieli 12 mstari wa pili inakuambia shame on you. Mlevi, wewe unalewa, umekosa kazi, kazi yako ni pombe. Maandiko yanakuambia shame on you. Ondoka kwa ulevi, shame on you. Danieli 12 mstari wa pili Mungu anasema watukanaji aibu yao juu yao milele na milele na kudharauliwa. Isifike hapo, tubu. Walala na Bwana wenyewe. Danieli 12 mstari wa pili inakuambia shame on you, shame on you, aibu kwako. Kwa nini? Danieli 12 mstari wa pili, aibu na kudharauliwa milele kwa wenye dhambi waovu. We kazi yako ni kula mugoka, shame on you. Unalala na watoto wadogo unawabaka. Danieli 12 mstari wa pili inakuambia shame on you. Tubu, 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 mwamini Yesu Kristo. Mungu hajakupa pumzi ukafanya uchafu. Mungu hajakupatia pumzi uishi katika maisha maovu. Yesu akupigwa misumari ulale na wanawake na wanaume. Shame on you. Danieli 12 mstari wa pili inakuambia shame on you. Shame on you. Ugoro hauna aibu. Ugoro unaipenda. Danieli 12 mstari wa pili inakuambia shame on you na ugoro wako, geuka huko, tubu kabla siku ya kudharauliwa milele.
Tubu kabla siku ya kuaibika milele. Wewe unaangalia pornografia, Danieli 12 mstari wa 2 inakuambia shame on you. Shame on you. Umekosa kitu cha kuangalia mpaka uangalie pornografia. Akili iko sawa. Mungu anataka toba. Yesu alitolewa, Mungu akusamehe. Mzazi wako akufundishe. Shame on you. Mungu alimtoa Yesu Kristo ili upate toba, ili ugeuke kwa njia mbaya. Unaendelea nazo tu. Danieli anakuambia shame on you. Shame on you. Shame on you. Kwa sababu umpendi Mungu, unapenda vitu vya shetani. Ukiwa kwa shida unamlilia Mungu. Shame on you. Danieli 12 mstari wa 2, Mungu anakuambia shame on you. Geuka kwa njia mbaya. Mimi pia kama naishi maisha hayo, shame on me. Kama naishi maisha hayo, maisha ya kinafiki, Mungu apendezwi nayo. Mungu anakuambia geuka kwa njia mbaya, kiri maovu yako, wachana nayo. Uliona wapi mlevi akifaidika baada ya maisha haya? Uliona wapi msherati akifaidika baada ya maisha haya? Waliozini wanachomeka milele, wanadharauliwa milele. Mungu anataka toba, toba na imani kwa Yesu Kristo, toba na imani kwa Yesu Kristo, uondolewe kwa aibu. Aibu inaondolewa kwa toba, aibu inaondolewa kwa toba. Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao kipekee, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Mungu anakuambia utubu, umwamini Yesu Kristo. Aibu inaondolewa kwa njia hiyo. Lakini kama unaendelea na maisha machafu, Mungu anakuambia shame on you. Utawezaje kulala na bibi wenyewe na unaendelea tu? Utawezaje kuendelea kunywa pombe na unaendelea tu? Shame on you. Danieli 12 mstari wa 2, Mungu anakuambia shame on you. Utaipendaje dhambi na wakati Mungu alimtoa mwanae akaumia msalabani? Mungu anakuambia shame on you. Wewe ambao unaipenda dhambi, shame on you. Danieli 12 mstari wake ni wa 2, inasema shame on you. Kwa wale ambao wanaishi maisha maovu watafufuliwa, watapewa aibu ya milele, aibu ya milele. Yesu hakuipenda zinaa. Yesu hakuishi maisha kinafiki. Wewe unalala na bibi wenyewe alafu unaona iko sawa, shame on you. Danieli 12 mstari wa 2, Mungu anakuambia shame on you. Mungu akupatia pumzi uvute bangi, ule miraa na mugoka, shame on you. Geuka kwa njia mbaya, ondoka huko, shame on you. Danieli 12 mstari wa 2 inasema watakao wengine watafufuliwa wapewe uzima wa milele, wengine watafufuliwa wapewe aibu na kudharauliwa milele, aibu na kudharauliwa milele. Wenye dhambi, kuna njia ya kuondoka kwa aibu, kutubu na kuamini damu ya Yesu Kristo. Hiyo ndio njia. Mimi pia kama naishi maisha machafu, Danieli 12 mstari wa 2 inaniambia shame on me. Geuka kwa njia mbaya, ondoka kwa njia mbaya.